Semaje kuhusiana na masala ya kuweka akiba na kuchukua mikopo?
Lulu, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mji wa Kitale, wakazi wanasema kwamba wanakabiliwa na wakati mgumu hata kupata pesa hizo za kuweka akiba, kwani ukiangalia nyuma yangu hawa ni wafanyabiashara au ni vijana ambao wanategemea kuuza mchanga katika eneo hili. Wanasema kwamba kwa zaidi ya siku 5 hawajafaulu kuuza mchanga wao, na pia wanasema kwamba nafasi ya kutekeleza wajibu huo unakuwa vigumu, ndiposa inawalazimu kwenda kutafuta mikopo ili waendelee kujimudu kimaisha, na baadhi yao pia wanashindwa kulipa mikopo hiyo. Na niko na baadhi ya viongozi wao hapa. Hebu karibia tu upande huu. Wewe, ni kwa nini watu wanakimbilia mikopo na wataki kuweka akiba?
Tunakimbilia mikopo kwa sababu mambo imekuwa ngumu. Kaunti yenyewe mara inatufurusha, tunaambiwa tutoke, tunatoka, tunaenda, tunarudi. Kaunti yenyewe hata wakati ya kuunda barabara na kazi zote, sisi watu ya Trans Nzoia hakuna kitu tunapata. Magari natoka Bungoma, magari natoka Eldoret, na sisi tunalipa ushuru. Ile kidogo tunapata, tunakuja tunalipana nao, kama ni sesi tunakubaliana nao. Lakini sasa inafika wakati ingine inakuwa mgumu.
Wewe umeweka akiba, kuna pahali penye unaweza sema niko na akiba yangu ndio ikuzuie kukopa?
Kakitu kadogo tu, hakuna, si kitu ya maana, ni kitu kidogo.
Asante. Utuambie pia, karibia tu upande huu. Karibia tu upande huu. Kwa nini watu wanakimbilia mikopo na wataki kuweka akiba?
Watu wanakimbilia mikopo na wataki kuweka akiba kwanza kwa sababu mapato imekuwa chini sana, especially kwa hii kazi yetu ya michanga. Vile unaona hapa, kama ukiangalia kuanzia hapa kuteremka mpaka huko chini, unaangalia wengine tuko na michanga chini. Kazi yenyewe imekuwa chini kwanza sana. Ndio unaona sasa, especially sasa kama sisi vijana tunakimbilia mikopo hapa na pale. Jambo la pili, hatujakuwa na mazingira mzuri ya kufanya kazi. Hapa sisi tunajulikana kama Kamkunji Transporters. Tulianzia sehemu fulani pale Old Police, tukahangaishwa kidogo, tukarudi upande wa juu, tukahangaishwa kidogo tena tumerudi upande wa chini. Na especially kama hapa sasa hivi vile tuko hapa tena kuna fununu ya kwamba tunataka kuondolewa tena tupelekwe sehemu nyingine yenye hatujui. Sasa ndio maana unaona tulikimbia kwa kaunti tukuwe na mazungumzo na bwana governor, lakini hatukuweza kumpata kwa hiyo wakati, ambapo kuna watu wawili ambaye mmoja wao anajulikana.
Sasa tuseme hivyo, mkipata sehemu ya kufanyia kazi mzuri mtapata fursa ya kuweka akiba.
Tukipata mazingira mzuri ya kufanyia kazi tutapata fursa ya kuweka akiba, na tukipata pia mazingira mzuri ya kufanya kazi mahali hatuhangaishi, pia naye hiyo naona itatusaidia.
Asante. Ni baadhi ya wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ya kuuza mchanga katika eneo hili. Wanasema kwamba wangelipenda sana kuweka akiba na wanalazimika kwenda kupata mikopo kutokana na kazi yao kuwa mbaya. Na baadhi yao pia tulikuwa tunazungumza nao kabla ya kwenda hewani, walikuwa wanasema kwamba pia wanapata wakati mgumu kulipa mikopo hiyo kwani kazi haipo. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, lakini nakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kisii. Crispin, kazi kwako.
Naam, shukran sana Shitiabai, ikiwa maeneo ya Trans Nzoia. Hapa nilipo nipo katikati mwa mji wa Kisii, katika soko moja eneo la Capital. Kama unavyotizama eneo hili ni eneo ambalo wengi wa wafanyabiashara hapa ni wa nguo aina ya mitumba pamoja na viatu, na hawa tu ndio baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili ambao nataka tu kuzungumza nao kuhusu mada kuu yetu ya leo. Tutazungumzia kuhusu masuala yanayofungamana na mikopo. Tunaona wafanyabiashara na Wakenya wengi wanapenda sana masuala ya mikopo, kuchukua mikopo. Je, tukizungumza na wewe, umewahi chukua mkopo na hali ikoje? Mbona watu hawapendi kuweka akiba?
Asante sana. Kwa majina mi naitwa Rachel Nyatichi. Mikopo ndio tunachukua, si ati tunapenda, tunachukua ili tuinue. Tuseme kama wakati wa miaka 3 iliyopita tumekuwa na shida sana kama sisi watu ya second hand. Tuliambiwa serikali inataka kufunga na wenye wanatusupply wakainua bei juu. Wakati waliongeza bei, sasa sisi wafanyakazi hapa wa rejareja Hatupati faida, ndio naona tunaenda mkope tusaidie tupate hiyo, lakini wateja ndio wamekuwa nadra sana, haitusaidii. Unakuta umefungua kiroboto unakaa nayo mwezi mzima na hali umekichukua na 20,000 ama 50,000. Sasa hii kuuza moja moja, unauza leo ndio unatoa kila kitu uende nayo kwa nyumba, unapata unaendelea na hasara. Ndio naona tukichukua mikopo tunataka chukue na tupate akiba kidogo, lakini kwa vile hatuuzi, hatuna wateja na bei iko juu. Ukienda kuambia mtu chukua hii nguo na 200, anakuambia, anasonga nyuma na sema ako na 100 ama 50. Sasa hii inatuumiza, ndio sababu hatuwezi fanya savings.
Asante. Hebu wacha tuzungumze na mwingine hapa, mwenyekiti wa wafanyabiashara katika eneo hili. Hebu tuambie, mbona Wakenya hawapendi kuweka akiba na mbona wengi wanaendea mikopo?
Mimi kwa majina naitwa Jenny Moraa Matiabe, ni muuzaji wa hapa na mimi ndio mwenyekiti wa hao watu wenye mnaona behind me. Shida ambao ya kuchukua mikopo ni moja, unapata the percentage ile yenye wanaitisha kwa kurudisha zile pesa ambazo tumechukua kwa mkopo, unapata iko so high mpaka watu wanashindwa kurudisha. Ukiwa unatafuta hiyo pesa, vile mwenzangu amesema, hizi viroboto ambazo tunauza unapata tunapata kwa bei ya juu, ukifikisha hapa unapata wenye wananunua kwa bei ya chini. Sasa ile bei ya chini ukijaribu kusave, hakuna pesa una save, unapata umekula zile ambazo ulikuwa umechukulia na zile ambazo unatakikana kusave hakuna. Sasa ile tunahitaji na tunaomba serikali yetu hii mikopo kama wanaenda kutupea kama Hustler Nation vile walisema wanakuja kutupea mikopo, tunaomba waturudishie hii percentage irudi chini, na mahali penye hizi biashara wale wenye tunanunua mitumba kutoka kwa stores warudishe bei yao iwe chini, taxi warudishiwe chini kidogo, ndio nasi tupate hizo mitumba. Tukiuza tutakuwa tutapata faida na ya kuweka kwa makaunti zetu, savings ndio tufanye.
Asante. Hatimaye, hebu tuambie wewe maoni yako ni yapi? Je, unahisi Wakenya wanapitia changamoto tele na ni vipi ambavyo wanaweza achangia ili waendelee kusave?
Kwa majina naitwa Rose Moraa kutoka Nyamira County, lakini mimi ni mkazi wa Kisii hapa na biashara mimi nafanyia hapa, lakini changamoto iko ni vile maisha imekuwa ngumu, vitu vimeongeza, hata tufungue manguo unapata hiyo pesa yote ya shopping inaenda huko, na watoto wote wanatuhitaji tuwalipie school fees. Lakini tena kenye kilichangia sana ni hii mambo ya corona. Tulirudi ndani ya nyumba, pesa yote ikaisha, ikabidi tuingilie hiyo mikopo ndio tuweke hiyo stock tena. Hiyo ndio imetufanya. Asante sana.
Asante. Pate kauli ya mwisho hapa.
Kwa majina naitwa Maureen Marera, mwanabiashara kwa hii soko ya Family Bank. Yenyewe maisha vile imeenda, economy imeenda juu, na unapata the basic needs zimekuwa very expensive mpaka huwezi pata pesa ya kwenda kusave. So we find it very difficult. Ili unanunua vitu za mahitaji kama hizo basic needs and then you don't even have what is left to save. So we are finding it very hard to get what we are supposed to save. That is the problem.
Asante sana. Kabla kuna mwanaume mmoja wa mwisho hapa nataka kuzungumza. Hebu tuambie wewe maoni yako, mnakubaliana na jinsi ambavyo kina mama wamezungumza?
Wakina mama wametoa hoja mzuri, Crispin. Kwa majina kwanza ni Enoch Nyanchoka, mimi ni mkazi wa Kisii. Ile kitu mimi ningependa, serikali ilituahidi itatupatia mkopo ili tujiendeleze na maisha, lakini sasa zile pesa ndogo ambazo tunapata hata za kusave hakuna. Sijui hizo zenye anasema tuwekeze zitatoka wapi. Maisha imekuwa ngumu, gharama ya maisha imeenda juu, so tungeomba tupate mkopo kwanza, baadaye tukipata, tukishafanya biashara tuwekeze ndio tusave. Asante sana.
Asante. Na Lulu, mlivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wafanyabiashara kaunti hii ya Kisii, wengi wakisema kwamba sio mapenzi yao kuchukua mikopo, kwani ni kutokana na hali ngumu ya maisha ndio maana inawafanya waweze kuchukua mikopo ili nao pia waweze kujiimarisha ama kuimarisha biashara zao wakati huu ambapo hali ya uchumi inaendelea kudorora kila kuchao. Kwa hivyo ni hisia tu mseto kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Kisii pamoja na wafanyabiashara. Na sasa nataka tu niwapeleke maeneo ya Samburu na Kilifi ili tuweze tusikie maoni ya wakazi wa maeneo haya wanazungumziaje kuhusu mada kuu yetu siku ya leo.
Ni katika soko la Alaska hapa mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, ambapo tumeongea na wafanyabiashara wadogo wadogo, na ni katika hali hiyo hapa ambapo wamesema Wakenya wengi hukimbilia mikopo kwa sababu ya ugumu wa maisha ama ugumu wa uchumi.
Wakenya wengi tunakopa Na hatufanyi savings ni kwa sababu unapokopa hiyo pesa, huenda unapoweka kwenye biashara, hiyo biashara saa hizi mambo yamekuwa magumu na haileti chochote. Sasa inakuwa ni vigumu.
As much as we encourage people to do savings, we also put more emphasis on people to do a lot of investment. Sababu ukisave unatarajia kufanya biashara, na kama utafanya biashara, ndio ile biashara inakufanya upate kipato.
Tunakimbilia mikopo kwa sababu kile kipato ambacho tunakipata sisi kila siku hakiwezi kutoshelesha ku manage familia, na kwa sababu hatuwezi manage familia na kile ambacho tumepata daily, inabidi tukimbilie ile mikopo of which inatushinda kulipa.
Kulingana nao, wengi hushinda kuweka akiba kutokana na kipato cha chini kutoka kwa biashara zao, wakilaumu ugumu wa uchumi.
Tunang'ang'ana kukopa kwa sababu tunaenda tunakopa tupate hizo za kuregesha katika mikopo, kwa sababu hatupeleki mbio, lakini wakati sasa tunauza ndo tupate turegesha, hatupati kile kitu ambacho tunaweza tena savings, hatupati hizo faida. Si hata wakati umekopa ni upate faida ndo uweze kusave na zingine uregeshe katika kule ambako umetoa, ili wakati mwingine upate. Sasa hatupati hizo za kusave kwa sababu maisha yamekuwa magumu, vitu viko juu, hiyo biashara nazo ziko juu, zimepandishwa sana kiasi ya kuwa hata hatupati kitu.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Saving ni ngumu kwa wakati huu sasa, kwa sababu unajaribu kusave, ikifika kiwango fulani, au watoto wamerudishiwa nyumbani, unaanza kuitoa. Unajaribu kusave, mahitaji ya nyumbani iko, njaa iko juu sana, ni ngumu kusevika. Unasave kiasi, ikifika kiwango fulani unataka kuchukua loan, unapata mahitaji ya watoto, njaa watu nyumbani.
Pesa ya kujikimu kimaisha saa hizi hakuna, so lazima ukimbie ukope juu saa hizi huwezi hata kwa neighbor ama kwa rafiki yako umkope juu hata yeye hana. So hapa hivi ni kukimbia kwa hizo apps. Unakuta saa hata kama mimi mwenyewe kama chairman niko na apps mbili tatu hivi, unang'ang'ana nazo na unang'ang'ana venye utazilipa, na uko na kwingineko tena, na uko na majukumu yako kwa nyumba lazima ufanye. Sasa kama saa hizi kwanza ni mwisho wa mwezi, lazima ukimbie kwa apps fulani ukope ndio uweze kulipa rent.
Ni shida inatupeleka mahali pale kuchukua mikopo, na hata ukienda kuangalia wakati mwingine hata tunachukua tu wakati mwingine tunashindwa kulipa kwa sababu hii pesa tunapata ni kidogo. So ningeomba tu serikali ipate kuinua mwananchi mwenye ako chini.
Shukran studio kwa kujiunga nami kutoka kaunti ya Narok, ambapo hivi leo tunashuhudia maoni ya wananchi kuhusu mikopo, hasa wale ambao mapato yao ni ya chini, na ni kwa nini wanachukua mikopo na ni kwa nini pia hawawekezi katika benki. Niliweza kuongea na baadhi ya wananchi na haya ndiyo yalikuwa maoni yao.
Kwa sababu we mapato yako iko chini kuliko ile mahitaji. Unaona, mi hakuna haja ya kupeleka hii kidogo nimepata kwa bagi asubuhi, jioni nichukue, kwa sababu ile kazi iko chini kuliko mahitaji.
Sisi kama Wakenya tunapenda kukimbilia mkopo juu kwa maana ile mapato tunapata ni kidogo kuliko mahitaji yetu, so inabidi tukimbilie kwa mkopo ndio tuone kama maisha yetu itaendelea mzuri. Na tukikimbilia kwa ile mkopo, unakuta ile mkopo pia inatufinyilia kwa maisha, kwa ile muda ya kulipa unakuta uwezani na kulipa.
Mikopo mbona wanakimbilia ni kwa sababu ile kujikimu maisha, na unapata mtu mmoja, mkazi mmoja anahitaji kitu cha kufanya, maybe kufungua biashara na vitu vingine ili apate kujikimu maisha. Ni ile kuogofya, ile kuogopa ndaiweka hivi. Yaani wanaogopa kwa sababu anaona akiweka akiba atakuwa anaitumia sana. Yaani hata akiweka maybe amekopa mahali fulani itakuwa inakatwa mdogo mdogo.
Mikopo hatuwezi chukua sababu tutalipa na nini? Kazi hakuna, kazi iko chini, chakula iko juu, tutalipa na nini? Hata kiti ile unakalia si ndio utakuta kuchotwa. Yenye ile meza watoto wanafanyia homework iende, ama ka TV utalipa na nini? Sasa tunaogopa tu. Utaweka nini na hata hiyo pesa upati? Upati hata chakula ya kukula imekuwa shida kwa watu wa chini. Hatuna kitu inabaki, unakula hata hiyo fee kulipa inakuwa ni ngumu.
Kutoka mji wa Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Leo hii katika kaunti ya Nyamira tunao wakaazi pamoja na wafanya biashara ndogo ndogo, na hapa nitaanza nawe moja kwa moja ili uweze kutuelezea, je, imekuwaje kwamba saizi Wakenya wengi hawawekezi akiba, badala yake wanaendea mikopo ndogo ndogo za kila mara?
Kitu cha kwanza, kwa majina ni Steven Awori Onyancha, Speaker wa Nyamira Youth Parliament. Kuongelea kuhusu kuweka akiba ni kwamba hakuna kitu cha kuweka. Kwa sababu ya nini? Kenya bado haijakombolewa kiuchumi. Kwa hivyo tunatumia zaidi kuliko vile tunavyopata, na hii kutumia zaidi vile unavyopata inabidi uende kwa mkopo ili upate pesa ya kukidhi mahitaji yako.
Uchumi imekuwa mbaya. Tuseme kwa jumla wafanyabiashara hawana pesa. Tukiweka pesa kwa account, kama uwezi ku activate that account, inakuwa ukichukua muda hiyo pesa zinaenda zinaisha. So bank ina, yani account zinakuwa dormant, inakuwa shida kwa Kenya tena kurudia kwenda kwa bank. Sasa Kenya tuna ugumu.
Vijana kwa ujumla, unapata kwamba mikopo yetu mingi ni katika kulipa madeni yale ambayo tumekopa. Sasa inakuwa ngumu kwetu sisi, inatubidi tuingie katika mtandao ku access the apps available so that we can access the loans and savings.
When are you going to save your money? When are you going to take your money to bank? You are telling you tumekata NSSF, tumekata NHIF, tumekata insurance. Sasa ikifika mtu kama kijana wa pikipiki atatoa hiyo pesa ngapi? Akika shilingi 200 na hajakata kitu inaitwa stika. Nyamira hii ndio ameanza kuambia vijana wakate stika. Sasa tukiangalia hapa hivi mtu mwenye ako kwa chini ni kijana na mama mboga.
Hao ni wenyeji katika kaunti hii ya Nyamira, wengi wakisema kwamba ile hatua ya kuwekeza inakuwa ngumu, kwa maana kwamba maisha yamekuwa magumu, na hivyo basi kuweza kupata hela za kukidhi mahitaji yao ya kila siku na vile vile kuweza kuwekeza inakuwa tabu. Basi kutoka kaunti hii ya Nyamira ni hayo tu kwa sasa. Langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, asante sana. Leo hapa Kajiado nitazungumza na wakazi wa kaunti hii kusikia maoni yao ni yepi. Ni kwa nini mara nyingi unawapata kwamba wanachukua mikopo ndogo ndogo badala ya kukuwa na ile tabia ya kuwekeza katika benki na labda vyama vya ushirika na mambo kama yale. Hebu tuingie mitaani sasa tuwasikie wanasemaje wakazi wa hapa Kajiado.
Nauza nyanya na kitunguu, na ile pesa nilipata ya kununua hiyo stock, pia nikikuja kuuza nikifanya mahesabu jioni, hiyo pesa itoshi. Nikiangalia unga ni 200, maziwa ni 100, labda nimepata 200 na budget ya nyumba ni 400, unakuta itoshi. Ndio sababu sisi wamama tunachukua hizo maimshwari na hizo mapuliza sababu ya biashara iko chini.
Bibi anataka hii ya hata ya kununua mboga itoshi, ya kununua chakula itoshi, watoto wako, mtoto wako shule. Saa hii biashara imeharibika. Yu watu wamekopa vitu mingi kwa serikali, mahitaji kwanza, mikopo ya vitu tunataka ishuke.
Kwanza sasa hivi maisha yamekuwa gharama. Unapata kwamba labda ulikuwa umesave pesa fulani, unaona maisha pale nyumbani, uko na family wanakutegemea, so inabidi uweze kwenda hata kama ni kufuliza. Ndio unaona Wakenya wengi sasa hizi wameingia kwa mikopo. Unaona kila mtu ako katika mikopo, na mikopo ya kwanza ni ile ambayo tuko na apps ya simu ama Fuliza. Ndio unapata Wakenya wanaingia kwa hizo vitu kwa sababu labda wamesave na isimeenda kwa ugonjwa.
Ukipata kitu kidogo hakuna vile utapeleka kwa bank ama usave ama ufanye savings yoyote, kwa sababu unakuta umepata kitu kidogo kama 500. Hii 500 unaona unga yenyewe inaelekea nusu ya hiyo 500. Sasa unasema unaona ya kwamba badala uende usave na watoto walale njaa ama wewe ulale njaa, ili afadhali hiyo mapato umepata uweze kutumia kwa matumizi ya nyumbani ili ujimudu kimaisha.
Wale umewasikia tukizungumza na wao wanasema kwamba kutokana na gharama ya juu ya maisha ndio inawasukuma kuweza kuchukua mikopo.
Kwa sababu hawana pesa za kutosha kuweza kuwekeza, kwa sababu zile pesa ambazo wanapata kila siku hazitoshi mahitaji yao ya kimsingi, na hivyo wanalazimika kuchukua mikopo na vile vile hawapati pesa za kuweza kuwekeza. Kutoka hapa Kajiado, mimi ni Robert Masai.